Toka kwenye peji ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kushare baadhi ya matukio yake ya usiku wa kuamkia leo katika Insta story yake, na mika mdau wa burudani na mdau wa Msasa Media nikaona nisikae mbali na kitu na nikuletee pia mdau wetu uweze kuiona. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye akijituma kwa kipindi kirefu sana, na amekuwa akitumia muda wake mwingi katika kufanya kazi zake za muziki, na hii imetokea usiku wa kuamkia hii leo ambapo aliweza kushare na mashabiki zake hasa kwenye upande wa Insta story, na mimi nikasema wacha nichambue kidogo kuwapa nguvu wale ambao wanatamani kufikia alipokuwepo Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz yeye aliweza kushare matukio yake ambayo huwa anayafanya usiku, na hii huwa inatokea mara kwa mara, lakini leo nimeona nikuletee hii hasa wewe mdau wa Msasa Media. Na nitaanza na kwenye Insta story yake ya kwanza. Amekuwa akionyesha nyumba yake usiku mida ya saa 9:30. Huu muda vijana wengi au watu wengi huwa wamepumzika mida hii ya saa 9 usiku, lakini yeye yuko macho na alikuwa akiangalia mjengo wake. Sasa sijui alikuwa akikagua mjengo wake au alikuwa anaangalia kitu gani, lakini kichana hivyo pia akaonekana akitembea kuelekea sehemu ya swimming pool, akasogea hadi sehemu ya swimming pool na akasogea sehemu ambayo kuna mlango, na akaonyesha kabla hajaingia kwenye ule mlango kuna mlinzi pembeni ambaye anahakikisha usalama wa nyumba hiyo uko salama kabisa, lakini alimuonyesha kwa kuweza kumzumu pia akamrudisha. Hii ni mida ya usiku wa manane, ni saa 9, yani kipindi hichi watu wengi wanakuwa wako mbali kabisa kwenye usingizi, lakini msanii huyu wa Bongo Flava na CEO kwa mafanikio yake tulitegemea muda huu labda atakuwa yuko mbali kwenye usingizi, lakini alikuwa yuko macho na mlinzi wake ukiona amesimama kabisa kuhakikisha ulinzi wote uko shwari kabisa. Lakini ukiachana hivyo pia msanii aliendelea kuonyesha pande nyingine za nyumba yake, akaonyesha kwa mbele na akaonyesha sehemu nyingine. Lakini ukiachana hivyo pia akaonyesha nyumba ya pembeni, nadhani ni nyumba ya mlinzi. Lakini mida hiyo pia ikaonyesha anaingia gym, unaweza ona ni saa 9 inaenda saa 10, lakini msanii huyu alisogea hadi kwenye gym na kwenda kufanya mazoezi. Hii ni ngumu sana kwa watu wengi kuweza kuona kitu kama hichi kinatokea. Inaonyesha ni msanii ambaye anajali muda wake, lakini pia hana muda wa kuweza kujipangilia muda huu nitafanya mazoezi, labda kutokana na show nyingine zinakuja za usiku, nyingine za mchana, ratiba yake inakuwa inabana, hivyo anaamua kufanya mazoezi hata usiku wa manane ili kuhakikisha mwili wake uko salama na uko fresh. Kichana hivyo pia ulinzi uko shwari kabisa, na yeye anaingia kwenye gym yake anakwenda kufanya mazoezi. Lakini saa 11:16, ukiangalia kuanzia saa 9 mpaka saa 11 ni muda ambao yeye mwenyewe sasa ameshaingia gym, lakini pia ameingia kupata maji labda, then niendelee na kazi zangu kwa sababu nipo hapa kuwaburudisha wasikilizaji wangu au wapenzi wa muziki wangu. Hakuwa peke yake, utaona pale kuna producer na hatukupata nafasi ya kumuona ni producer gani huyu, lakini aliweza kushare na sisi akionyesha yuko studio. Na ukiangalia saa 12:23 hapo kumepambazuka sasa, lakini hakuweza kabisa kulala, na maana usiku kucha yeye alikuwa yuko busy kuhakikisha anaendelea na project zake. Lakini ukiangalia kwenye hii video ya saa 12:26, ukiangalia hii mida ya saa 12:26 kuna ujumbe ameuweka hapa, anasema if you think it is easy to be me, anamaanisha ile siku nzima uliyoiona wewe, hasa kwa upande wa usiku. Anakuambia if you think it is easy to be me. Kwa hiyo kama unadhani ni kuwa rahisi kuwa Diamond Platnumz, ebana, inabidi ujipange. Huyu jamaa halali kabisa, muda mwingi anafikiria project zake. Na je, ni hiyo album yake tunaitegemea hivi karibuni au ni kitu gani? Anajua yeye mwenye Diamond Platnumz, lakini tuna imani atashare na mashabiki zake. Kwa kama unategemea kuwa na ndoto kama za Diamond, basi jua kabisa huyu jamaa muda wake wa kupumzika ni mchache sana, muda mwingi yupo kwenye kufanya kazi. Kwa ameweza kushare hii yote usiku kucha, lakini bado yuko studio. Na baada ya hapo unakuja kuona baada ya masaa 4 yaliyopita yuko kwenye ofisi yake akiweza kubadilishana mawazo na watu wake pale wa karibu. Utamuona Mkubwa Fella, utamuona Lil Ommy na wengineo wengi sana. Bwana, hii ilikuwa ni Insta story ya Diamond Platnumz kwa usiku wa kuamkia jana mpaka siku ya leo kufikia mida hii ya usiku. Bwana, ulikuwa Hapa kwenye Msasa Media na mimi ni Kevohard. Fanya kama una subscribe, una comment na kulike video hii. Naomba tukutane tena wakati mwingine tutakapokutana kwenye story nyingine. Lakini nilikugusia story iliyopita kuhusiana na Harmonize, alifanya kitu kama hichi hichi. Sasa unaweza ukapita kwenye YouTube channel yetu ukaona story ya nyuma, Harmonize naye alionyesha usiku wake wa kuamkia leo ilikuwaje. Je, wanajibishana kama nilivyokuambia hapo. Usiache kusubscribe, mambo ni mengi na muda ni mchache. Nasema Msasa kisasa zaidi.